Katika tunayoyasoma kama zilivyofahamishwa, tumo katika aya za hukumu, na aya hizi zina vitabu vyake vya tafsiri. Kuna tafsiri zake kabisa tofauti na vitabu hivi vya aya zingine zote kama Jalaleni, naona inafasiri aya zote tu, lakini pamoja na kufasiriwa kwenye vitabu vya tafsiri aya hizi, ulamai wetu wamefanya juhudi ya kuziwekea vitabu vyake vya tafsiri, na utaona aya hizi huwezi kuzifanyia mukarana, ani kutoka tafsiri ya mtu fulani anafasiri darasa fulani huko aliko, na mtu aliyekaa katika darsa anafasiri aya za hukumu. Huwezi kufanyia mukarana, ani kuwakutanisha, kuwalinganisha watu hao wawili, huwezi kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kwanza yule anayekuwa katika aya za hukumu anakuwa na tafsiri pekee isiyokuwa ile aliyoishika yule mwingine. Lakini jambo jingine, hawa watu wanaofasiri Qur'ani Mwenyezi Mungu amewapa mawahib, ani mapito ya mtu mmoja ni tofauti na mapito ya mtu mwingine. Mwenyezi Mungu ana namna anavyowafungulia waja wake na kuwafahamisha. Kwa hivyo zile njia za kufikisha ujumbe zinatofautiana. Hivyo basi kikubwa ni kuwa makini katika kusikiliza na kupenda. Jambo hili ni la Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi ni waja wake. Kwa hivyo sio kwamba kuna mtu fulani ni mzuri zaidi kuliko mwingine. Ni juhudi anayoitumia, maarifa alionayo katika kufikisha kile anachowajibika kufikisha kwa waja wake. Hivyo basi tuzidi kuwaombea Mungu, hususan au khisusan mashehe wetu waliotangulia kwa juhudi yao kubwa waliofanya, wakasimamisha na wakatuwekea vitu hivi, sababu darasa hizi zimeanzishwa kama hapa msikitini zamani kabisa, watu wanasoma tafsiri kila inapofika Ramadhani na katika masiku ya kula mchana. Kwa hivyo insha Allah Mwenyezi Mungu alitie nuru kaburi la Sheikh Ahmad Zubair Ahmad na alikunjue kaburi lake, alifanye ni raudha min riyadhil janna, ni bustani katika mabustani ya pepo. Katika mufasiri wetu aliyokuwa akitufasiria amekwenda, naeleza kwa kifupi, akaeleza hukmu ya haddu zina. Alieleza kwanza haddu zina, sio hukmu, haddu zina, adhabu ya mzinifu. Lakini pia hukmu zunat, hukmu ya wazinifu wa kike, kwa tafsili, kwa upambanuzi mkubwa kabisa. Na katika darasa aliyoishilia ilikuwa ni haddul qadhfi, ani adhabu ya kumsingizia mwanamke. Kifupi utasema adhabu ya kutukana. Akazieleza tafsilan kwa vizuri kabisa, na leo alikuwa anaendelea kwa sababu bado somo la aya hizi zinazofuatana halijamalizika, lakini Mwenyezi Mungu amepitisha jambo lake kwa hali yake ilivyokuwa, akaona hawezi kuendelea leo, akanipa nafasi nije nimsimamie jambo lake ili tuweze kumpumzisha kidogo, kisha baada yake tutaendelea kustafidi naye. Hivyo basi leo katika darsa letu, baada ya kuombea na Mungu, Tumeshamaliza mambo matatu, hukumu tatu. Sasa tunaingia katika kitu kingine cha alhukmu rabiu, hukmu ya nne, nayo si nyingine isipokuwa ni hukmu inayoitwa al-li'anu. Na hukmu hii imesababishwa na jambo la mtu kumsingizia mke wake kwamba amezini, au anaikataa mimba kwamba hii mimba sio ya kwangu. Sasa.